Twende tuone ni namna gani tunaweza kujisajili katika mfumo wa ESS. Utakachokifanya, utaenda katika browser yako, kisha uta search ESS, utaiclick hiyo link ya ESS ili kuweza kwenda katika website ya ESS. Kisha fika hapo, itakupeleka moja kwa moja katika sehemu ya kulog in, lakini kumbuka wewe bado hauna account. Kwa hiyo utakachokifanya, utakuja hapa chini palipoandikwa click here to register, menu ndogo itafunguka. Cha kwanza utakachokifanya, utaandika check namba yako. Baada ya hapo, utaandika namba zako za NIDA ambazo zipo katika kitambulisho cha NIDA, utajaza. Kisha utaandika email address, kisha unatumia email address ambayo uliijaza wakati una sign mkataba pindi unaanza kazi, na hiyo email address unatakiwa uwe nayo, na hiyo email address unatakiwa uwe na access nayo, maana kwamba uwe unaitumia. Kwa nini? Kwa sababu utakapo sign up zile initial password zitatumwa katika hiyo email ili kuweza kuendelea na mchakato mwingine unaofuata. So kama unahisi ile email ya mara kwanza labda uliipoteza au una access nayo, basi hakikisha unawasiliana na afisa utumishi na unampatia email address ambayo unaitumia kwa sasa hivi ili aweze kukujazia katika taarifa zako za kiutumishi isije kukusumbua wakati wa kujisajili kwenye mfumo. So hii email address ukiandika hapa juu unatakiwa uiconfirm tena hapa chini. Kwa hiyo taarifa ambazo unatakiwa kuzijaza wakati unajisajili katika mfumo wa ESS. Baada ya hapo utabonyeza sign up. So mimi naambiwa user already exist kwa sababu tayari hizi details ambazo nimezitumia hapa ni zile ambazo mimi nilizitumia kuweza kujisajili kwenye akaunti yangu. Lakini wewe kama ndo mara yako ya kwanza na details zote ulizoziprovide ni sahihi, itakupeleka katika hatua inayofuata. Lakini ikitokea bahati mbaya imekuandikia user already exist na haujawahi kujisajili hata mara moja, basi hakikisha unawasiliana na ofisi ya utumishi ili kuweza kuangalia tatizo liko wapi na waweze kukusaidia ili uweze kuvuka katika hatua ya kujisajili. Baada ya kuwa umeshajisajili sasa, kitakachofuata utatumiwa email ambayo ina username. Hiyo username ni check number na password za awali ambazo utazitumia kuweza kuingia katika akaunti yako. Ukishazipata hizo detail, utaingia kwenye akaunti yako na hizo detail ambazo utakuwa umetumia kwenye email. Ukishaingia itakuletea menu ya kuweza kuchange password. Ukishaingia tu itakuletea menu kama hii. Utakachokifanya, old password utaandika zile password ambazo umetumiwa kwenye email. New password ni hizo password ambazo utakuwa unazitumia kuweza kuingia katika mfumo wako kila siku. Ina maana kwamba hizi ni password ambazo utazitengeneza wewe mwenyewe. Na hizo password za kutengeneza wewe mwenyewe utaziandika katika new password na utaziandika katika confirm password, kisha utabonyeza change password. Na baada ya hapo utakuwa tayari kuweza kutumia mfumo wako wa ESS katika huduma zote zinazopatikana ndani ya mfumo wa ESS. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujisajili katika mfumo wa ESS. Angalizo, changamoto yoyote utakayokutana nayo wakati wa usajili, hakikisha unawasiliana na HR wako ili aweze kukusaidia na hatimaye uweze kuvuka katika hatua ya kujisajili.